Ni nani alitoa hao? Mwenyewe. Kwa hiyo nakubaliana kwamba mitume wapo. Achana na wa uongo. Kama kuna wa uongo basi wa kweli wapo. Tukubaliane hivyo. Amen.
Amen.
Kama kuna noti feki mmeijuaje? Lazima kuna original. Kuna walimu na walimu wa uongo wapo hawapo? Hamna watu wanafundisha uongo leo?
Hapo.
Hakuna. Ni walimu lakini wanafundisha uongo. Na wakati wa Paulo walikuwepo, wanasema nimekutana nao ndugu wenu wa uongo. Tena Paulo akafika kiwango akasema, wakija kwenu msiwasalimie, kwa sababu hawaleti mafundisho ya uzima ya Kristo. Wanafundisha mapokeo na habari ya mambo ya wanadamu, sio mambo ya Mungu. Kwa hiyo walikuwepo, wala hawajaanza leo, lakini wapo wa kweli. Kama unakubali wachungaji wapo, manake ndio ukubali kwamba na wainjilisti pia wapo, lakini pia na nani? Na manabii. Feki isikutoe kwenye njia ya kweli ya Mungu. Amen.
Kweli kweli.
Ipo hata leo manabii wapo, hata hapa manabii wapo.
Amina.
Hivi unaelewa sisi tunatabiri kwa roho ya Bwana? Kwani anayetabiri ni mtu? Si Mungu ndiye anatabiri ndani ya mtu. Hapa manabii wapo, ila hawajasema wao ni manabii, ila wapo. Hamjawahi kuambia watu mchungaji Ndaki mambo yakatokea. Mungu hajawahi kukwambia mchungaji Boazi habari za mtu na zikatokea. Sasa wewe sio nabii. Manabii wapo hapa. Amen.
Amen.
Ni wote hao Mungu aliwatoa. Siongelei nabii kama title, naongelea kama huduma, sio cheo. Kwa leo ukijiita nabii unaonekana wewe uko lenki ya juu. Mchungaji ni wale watu wa chini chini. Kwa hiyo watu wanaogopa. Ukijiita mchungaji unapunguza soko. Wote hawa ni Yesu ndio aliyewatoa. Lakini unajua kusudi? Yawezekana nyinyi watu wengi hawajui kusudi la Yesu. Kuna kusudi la kutoa hawa watu ambalo ndilo kanisa linapaswa kujua kuliko hata umuhimu wa nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, tunahitaji mafundisho ya kweli ya Kristo, kwa sababu maandiko yanasema hakuna msingi mwingine ila ule uliokwisha kujengwa ambao ni Kristo, na katika huo kila mtu ndio anajenga nyumba yake. Mwingine atajenga nyumba ya nyasi, mwingine dhahabu, mwingine udongo, kila mmoja angalia anavyojenga.
Amen.
Ndio maandiko yanatuambia, lakini msingi, hakuna msingi mwingine. Amen.
Amen.
Sisi hakuna msingi mwingine tunaouweka. Msingi alikwisha kuweka Kristo, sisi tunajenga juu yake. Sasa kila mmoja ndio ana ujenzi wake. Mwingine anajenga nyasi, mwingine anajenga matofali ya kuchoma, lakini Paulo mtume anasema kila mtu aangalie anavyojenga, lakini hakuna msingi mwingine. Sasa Yesu ndiye aliyetoa hizi huduma tano na zote ziko ndani ya kanisa, na Wakristo wengi hatuzifahamu, tumebaki na vile vyeo. Ndio maana tunatishiana majina ya makanisa. The Tabernacle, International Miracle, Spirit Power, Revival Mission, Center International, Blessing Combination Church. Jina hilo. Naitwa Doctor, Bishop, Apostle, Reverend, Pastor. Ndio anamalizia ya mwisho. Hiyo sio msumbue. So ukisikia unashangaa. Siongelei huduma kwa namna hiyo. Naongelea huduma katika kusudi la Mungu.
Amen.
Why Mungu akaleta hawa watu mitume, akaleta manabii, akaleta walimu, akaleta wainjilisti, akaleta wachungaji. Alikuwa na kusudi gani ambalo ndio kanisa wanapaswa kulijua? Na mimi leo nitafundisha kusudi. Mungu asifiwe. Ili ukisikia majina hayo yasikuchanganye. Hivyo ni vionjo tu. Kwani ukiwa dokta, dokta iko usoni kwako mzee Ndaki? Haipo, hauwezi kuiona dokta. Ila Yesu akiwepo tunamuona. Amen.
Amen.
Yesu akiwa ndani yako watu wanamuona. Wanasema yule ana Yesu.
Zisikupe shida. Sasa sikiliza kusudi la huduma. Anasema akawatoa wengine mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Amen. Kusudi ndio ninachoenda kufundisha. 12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kitu nitakacho kushangaza leo, hawa wote wanapiga mashuti kwenye goli moja. Usizani kuna magoli matano. Kuna huduma tano na hawa wote ni wachezaji wa timu hii moja. Hizi ni namba. Wote wanapiga shuti kwenye magoli moja kama timu moja ya mpira. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Hii sio timu, hii ni timu moja ina wachezaji watano. Yesu mwenyewe kawaweka. Wanapiga mipira kwenye goli hili moja, na wote wana makusudi haya mamoja. Hata kama huduma ni tofauti, kazi ni tofauti. Biblia inasema kuna tofauti ya huduma, Baba ni yeye yule. Kuna tofauti ya kutenda kazi, Yesu ni Bwana ni yeye yule. Kuna tofauti ya karama, Roho ni yeye yule anayefanya kazi zote ndani ya wote.
Amen.
Kwa hiyo wote hawa wanapiga shuti kwenye goli moja, na kusudi lao ni hili moja, ila kazi na huduma tofauti. Sasa watu wanadhani mtume yeye ni maalum sana kuliko mchungaji, au nabii ni maalum sana. Hizi ni namba. Unadhani namba 7 kwenye mpira ndio muhimu sana kuliko 11? Mtoe namba 11 asiwepo, utaona upande wake nani atacheza. Kama unadhani namba 5 ni nzuri kuliko zaidi ya moja, mtoe namba 1 golini, uone magoli yatakayoingia. Hizi ni namba. Sasa sikiliza, anasema lengo la hizi huduma tano kwa kusudi la kukamilisha watakatifu.
Amen.
Kumbe hawa watu wote kusudi lao hili katika kazi tofauti na karama na vipawa tofauti.
Amen.
Kusudi ni kukamilisha watakatifu. Unajua kukamilisha kitu kinakuwa hakijakamilika, hakijatimia. Sasa wanapokuja hawa wamepewa uwezo wa kuwakamilisha watakatifu. Huyo mtakatifu ni nani? Ni wewe. Hawa wote Mungu akawaleta waje kuwakamilisha watakatifu. Wanapowakamilisha watakatifu, ili nini kitendeke? Kwa hiyo basi kusema mtume anakamilisha watakatifu, nabii anakamilisha watakatifu, mwalimu anakamilisha watakatifu, mwinjilisti anakamilisha watakatifu, mchungaji anakamilisha watakatifu. Wanapiga shuti kwenye goli moja.
Amen.
Sasa wewe unachanganyikiwa unaposikia na vibao vyetu siku hizi tunaweka vibao na picha zetu na matangazo makubwa, basi unadhani kuna kitu cha tofauti.
Amen.
Tofauti wa tofauti ni Yesu. Na unachanganyikiwa. Nisikize. Kumbe wanapiga shuti kwenye goli moja ili watakatifu wakamilike.
Yes.
Wamekuja hawa, Bwana amewaleta hawa. Hapa unajua kuna mitume hapa. Hapa kuna manabii hapa. Humu kuna wainjilisti humu. Unajua sisi uchungaji huu ni kazi ya kuchunga, tunapewa na Mungu, lakini tuna vipawa zaidi ya kuchunga. Kuna wachungaji walimu. Amen. Kuna wachungaji ni manabii.
Amen. Amen.
Wanatumika katika roho ya unabii.
Mm.
Hivi mnajua hivyo? Kuna wachungaji wainjilisti kama kina Mathayo Mwanjisi. Hawa ni wachungaji wainjilisti, fire fire. Nikimpa maiki hapo utainuka kwenye kiti. Sasa hivi utasikia kiti kinacheza namna hii. Wamepewa uwezo wa kugonga watu mpaka wainuke waje kwa Yesu. Amen. Kila mmoja amepewa neema kwa kadri ya imani. Anasema lengo ni hilo, kusudi hilo. Pili, anasema kwa kusudi la kuwakaribisha watakatifu. Ili itokee nini?
Hata kazi ya huduma itendeke. Hawa wote wanakamilisha watakatifu wakatende huduma. Wachungaji hawa, mitume hawa, manabii hawa, walimu walioko hapa leo wamekuja kuwakamilisha, mkafanye kazi ya huduma. Kazi ya huduma itendeke kwenye makanisa yetu. Kusudi lingine, hata mwili wa Kristo ujengwe. Wanapiga mashuti kwenye goli moja. Unaweza kukubaliana na mimi kwamba kazi yao ni kusababisha, kama mtu atatoa unabii ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kama mtu atafanya uinjilisti ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kama mtu atachunga ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kama mwalimu atafundisha ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Wote ili mwili wa Kristo ujengwe. Tuko hapa ili kujenga mwili wa nani? Na mwili wa Kristo ni nani? Ni kanisa. Simeandika katika Waefeso, ambalo ndio mwili wake, ambayo utimilifu wote unakaa katika huyo Yesu Kristo ambaye ni yote katika yote.
Amen.
Akakaa juu ya vitu yote, juu ya falme, mamlaka, usultani na nguvu, akavitiisha chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa lake, ambao ndio nyinyi ambao mnakamilishwa na hawa watu. Amen.
Amen.
Ili kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo tunapokutanika watumishi wa Mungu namna hii, tunajenga mwili wa Kristo.